Kuja lala kwa kitanda. Kuja kaa kwa kitanda. Kuja lala kwa kitanda. Kuja kaa kwa kitanda.
Ati ye, mi nikachukua ya shilingi 10 nikaenda kugawana na watoto, na jioni tu hiyo saa 9 tunaanza kutapika na kuhara. Baadaye na sisi yani ikatulemea kabisa.
Sasa sisi tulikula kidogo kidogo, lakini kuna watoto walikula mingi. Na time ya saa 10 hivi jioni ndio hii matokeo ilikuwa inatokea.
Tumeweza kuanza kupokea wagonjwa kuanzia muda wa saa 1 jioni ambao walikuwa wanakuja wakipresent with the similar symptoms za kuendesha, kutapika, na tulipokuwa tunawaangalia na kuwaulizia zaidi, walikuwa wanasema walikuwa wameweza kula kumbe kumbe ambayo waliweza kununua kwa muuzaji mmoja katika area yao. Wagonjwa ambao tuko nao kwa sasa ambao walifika kwetu wakiwa na those symptoms walikuwa 17 na wote wamekuwa managed vizuri, wako stable as we speak. Some are still in the wards but are due for discharge.
He advised those who are having the symptoms of diarrhea and vomiting to visit the hospital, and all of them came, who are right now on treatment, and they are stable as per now. Now we are trying to educate the community that they need to observe hygiene, that's personal and environmental hygiene.